Wa Simba unawatazama mbele yako hapo wakiwa wamekuja kwa ajili ya kuisupport timu yao kwenye michezo hii ya Azam Sports, ukiwa ni mchezo wao wa kwenda kuitafuta hatua ya 32 bora dhidi ya Tembo Football Club. Mnyama vipi anakwenda kutoboa au mambo anakuwaje vipi ndugu yangu?
Bwana shwari, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na neema kwa zawadi kubwa ya uhai, maana uhai ndo kila kitu. Wanasema tusiache kuwaombea wengine hata kama maombi yetu bado hayajajibiwa. Watoto wa leo jina ndo limewaponza. Unajua wanajiita tembo. Unajua tembo ndiye mnyama mkubwa kuliko wanyama wote waishio ardhini. Tembo ni mnyama mkubwa mno. Kwa hiyo kujiita tembo wamejichongea kwa Simba. Kwa moja kwa moja Simba tunajua tunaenda kupambana na mnyama mkubwa kweli kweli. Tembo ni mnyama ambaye anaanzia kilo 2000 mpaka kilo 6000, inategemeana mazingira ambayo anaishi. Ukimwongelea tembo ni kiumbe pekee ambaye anaweza kutunga mimba kwa mwaka mmoja na miezi 10. Kwa hiyo ni mnyama mkubwa mno. Kwa hiyo vita ya leo mimi naweza nikaita ni vita ya pili au vita ya tatu ya dunia. Kwanza ni vita ya kiburudani ambayo ni vita ya kimpira ambayo ni wanasema mpira wa sambaloketo, mpira wa pasi fupi, sio soka biliani. Alafu vita ya pili ni vita kwa upande wa burudani. Ukiangalia Simba nani Tembo na Simba ni kama vita ya Diamond na vita ya Harmonize. Kwa hiyo kwa upande wa vita hiyo nadhani ya nje ya mpira alishinda King, alishinda Diamond. Kwa hiyo leo anaenda kupigana na Tembo. Kwa hiyo pia ni vita ambayo ni vita kubwa mno. Upande wa pili ni vita ya wanyama, ni vita ya vivutio vya kitalii.
Porini hawa
Ni vita ya kivutio cha watalii. Kwa leo watalii watagugo, wataangalia Tanzania kwenye dira kwamba kuna vita ya wanyama. Nadhani utalii utaongezeka. Hata TFF nadhani waliangalia aina, waseme kwamba tuweke vita ya wanyama, vita ya kuwafanya watalii waje. Kwa hiyo mpira leo utakuwa ni mpira mzuri sana. Leo ndio tiba ya macho. Watu wote ambao wanavaa miwani, watu wote waliofanyiwa operation za watu wote waliofanyiwa operation za macho leo wanaenda kuona, na hasa ambao wanatumia miwani kama wakina Ally Kamwe hawa, leo wanatoa miwani, unaweza ukaiona mpaka kesho.
tena
Kama Yanga ingekuwa tiba ya macho, tusingeona wakina Mzize wanaumwa macho. Kwa hiyo leo hata kupitia Azam TV, sio lazima uje uwanjani, hata kupitia tu Azam TV, ukiwasha TV ukiangalia Simba inavyocheza, hii Simba Benchika, lazima upone macho. Kwa hiyo wale wanaumwa macho leo wataona mpaka kesho. Kwa hiyo nakuahidi kupitia Valentine Day hakuna mtu ambaye hatakuwa na ugonjwa wa macho. Kupitia Valentine Day Simba baada ya kucheza cheza mechi nyingi utakuwa unamuona mpenzi wako vizuri. Naam.
kwako, ni mchezo wa namna gani ukiwatazama wapinzani kama vile jina lao linaashiria kweli kuna vita? Wanyamapori hawa Simba na Tembo wanafahamika, lakini kubwa zaidi mtani jana alimburuza mtu goli 5 hapa.
Ya leo ni vita ya tembo na simba, kama alivyosema kaka mkubwa hapa. Vita ya tembo na simba. Na ukizingatia simba, kama unavyojua simba ana njaa. Hata nyasi hakuziona za kula. Sasa amekuja tembo, mnyama mkubwa duniani, na simba na njaa. Basi hapo ni kuliwa tu tembo. Hamna lingine. Hapo tembo ni kuliwa tu na ukubwa wake wote. Simba ni simba. Ya.
Maana nyie mkiwa mmeshasajili mmemaliza na wenzenu walimaliza kijana, wakashusha chuma wakakitambulisha hapa. Kwanza utambulisho uliuelewa, wamezima taa, uwanja ukatulia, mwamba akashushwa, wanamuita Jose Magoli Gwede Gwede.
Unaweza ukawa na furaha kwenye utambulisho, lakini baadaye ndio kina konkoni wale wale. Sisi yule tulimuona mtambulisha, ile ni mara ya pili. Yaani pale walikosa tu kivutio cha kumtambulisha nani tumtambulishe, wakaona mtambulishe mara ya pili. Lakini yule sisi tulimuona alitambulisha tayari, tena ilikuwa sijui saa ngapi ile tulimuona. Ila jana kama kaida yao walikosa cha kutiana ujinga, wakaamua watiane ujinga kwa staili ile. Sisi tuliyaona yote yale, kazima taa, kasha taa, tukamwambia haya, zimeni taa, mtaasha taa, siku kutoka mtatuambia bwana sasa ndio anaondoka, tunamwacha kama konkoni. Wala na shida ile sasa.
Yale
Yale yale wanapokuja kwa mbwembe wanapotoka kimya kimya.
Jose Magoli
Gwede gwede.
Wamuita Jose Magoli,
akachagua jezi namba 14 ya Harry.
jezi namba 14.
Namba 14.
Wasingempa 16 vipi?
Mbona kama amechagua magoli?
Wangempa 16.
Mbona kama amechagua magoli ya Freddy?
Wampe 16.
16.
Wampe 16 sasa 14. Yeah.
Hivi hao wanasemaje kwanza?
Sema hamna mtu pale kwa Jose Magoli.
Nikwambie kitu kimoja. Yaani katika watu ambao hawana akili hawajielewi ni hawa Simba. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Kuna watu wanakwambia hivi, ujue kwa wazee walisemaga hivi kwamba mkunje samaki angali mbichi. Sasa kuna watu wanasahau kumkunja samaki akiwa mbichi, anakauka anaamua kumvaa kwenye miguu. Unanielewa? Wewe angalia.
Unamaanisha nini?
Samaki mkunje angali mbichi, anasahau Anaanza anamvaa. Sasa je, hiyo ni mpaka leo sasa hivi nakwambia hivi hawajui wanatumia uwanja gani. Naomba niambie.
Complex.
Naomba niambie hivi, mechi ya Azam nataka nije niangalie wanatumia uwanja gani ili nijue mapema. Nataka kwanza nipe jibu hilo.
Unasema?
Naomba mniambie mechi ya Azam nataka nije niangalie.
Ndio.
Naomba mniambie kwamba nakuja kuangalia katika uwanja gani.
Mechi ya Azam ukiachana na Bunju kwa sababu haina majukwaa, tunacheza hapa.
Bunju. Mwambie Bunju. Bunju, mwambie Bunju.
Kwanza Azam Complex iko salama, atakaye na aje.
Kubali.
Ukiangalia Azam Complex, kwanza mimi nitakuwa ni shabiki wa mwisho kusema kwamba uwanja wa Azam Complex sio uwanja bora. Ukiangalia katika viwanja ambavyo tuko navyo sasa hivi Tanzania, au ukiachana na cha Mkapa, kinafuata kiwanja cha Azam. Kwanza ni kiwanja ambacho kimefuata miundombinu yote hata kwenye upande wa imani. Kwanza kushoto kuna msikiti, kulia kuna kanisa. Kwa hiyo hata kama unapotaka kuja kuloga kwenye uwanja huu, kwanza utakapotaka kuloga saa 7 mchana utasikia swala, huwezi ukaloga. Upande wa pili unapotaka kuloga unasikia nyimbo za kanisani, hakuna Mungu kama wewe. Kwa hiyo Azam ni uwanja salama sana, ni sehemu safi,
Sehemu safi.
Sasa wanakuambia kwamba ni uwanja salama, lakini wao ndo wanakuambia hawana imani na huu uwanja.
atakaye na aje.
Na kutaka niwaambie kitu kimoja, kama hawana uwanja na hawana imani na huu uwanja wa Azam, basi na hata wa Mkapa hawana imani nao. Kwa sababu hapa, nisikiliza nikwambie, wewe una uwanja upi?
Tuna imani nao. Tuna imani nao. Huo tuna imani nao.
Wa Azam au wa Mkapa?
Tushajua dawa yake. Dawa yake.
Wa Azam au wa Mkapa?
Dawa huo wa Mkapa mpaka huo Azam. Huo Azam dawa yake.
Nataka nikwambie kwa nini wanahaha?
Kuna kanisa, kuna msikiti. Kwa wapi?
Kwa nini wanahaha? Kwa nini wanahaha?
Wanaya wapi?
Wameingia makundi wakiwa wamesale mechi zote. Pamoja wamekuja kusale Azam. Wamekuja kucheza na KMC wamesale hapa. Wamecheza tarehe 5 mwezi wa 11 pale Mkapa wakapigwa goli 5. Kwa katika viwanja hivi vya Tanzania hakuna kiwanja ambacho kwao ni salama, na ndio maana sasa wao ndo ujue kuna kipindi nani mwenyekiti wao huyu nani Mangungu alishawahi kuongea akasema kwamba sisi tunaweza tukahama ligi ya Tanzania tukaenda kokote kule.
Kwa hiyo wahame au
Kwa hao wanataka kutuama kisilensa, au wanataka kwenda Zambia, wanasema kwamba wanaenda Zanzibar kwa ajili ya kwenda mashindano, lakini wao wanataka kutuama kisilensa. Baada ya miaka miwili mitatu wanasema kwamba sisi tunahamia ligi ya Zanzibar. Kwa hiyo ndo maana yao. Sio kusema kwamba wanatafuta uwanja wa kucheza.
Mangungu aliwaambia tunataka tuame nchi tukacheze nchi nyingine mashindano ya ligi kuu kwa sababu si ukubwa wa Simba.
Kwa sababu kwa nini wanataka kuhama? Ukubwa?
Ukubwa wa Simba.
kubwa wa simu.
Ukubwa gani mlokuwa nao?
Na mimi
Ukubwa gani mlokuwa nao?
hilo leo nawaomba ikiwa serikali ama TFF mwenye mamlaka ikiwezekana Simba aruhusiwe aende nchi nyingine, kwa level za Simba aruhusiwe aende nchi nyingine akacheze mashindano ya ligi kuu, kwa sababu Simba sasa hivi ni kubwa zaidi ya vilabu vyote Tanzania, vinadumazwa na vilabu hapo.
Shukrani sana.
Asante.